Na mtazamaji, ni jioni njema, ujambo pote ulipo na karibu kwa habari hizi za magharibi jioni, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Niite Brandford Namure. Tuangazie swali letu la siku jioni ya leo ambapo nitakuwa na kuuliza, je, unahisi kwamba serikali imeweka mikakati thabiti ya ulinzi wa watahiniwa kwa mtihani wa kitaifa? Je, unahisi kwamba serikali imeweka mikakati thabiti ya ulinzi wa watahiniwa kwa mitihani ya kitaifa? Tuma jumbe zako kupitia nambari ya studio ambayo ni 0723820016 ama pia utembelee ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi. Tuma jumbe zako mtazamaji, na moja kwa moja nitakuwa nazisoma hewani wakati huu wa magharibi jioni. Na tuanze taarifa zetu jioni ya leo na taarifa kwamba Mahakama Kuu imesema kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ana uwezo wa kuteua jopo la kusikiliza kesi inayohusu hoja ya kumuondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Akitoa uamuzi huo, jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mrima anasema Mwilu ana uwezo wa kisheria kubuni jopo hilo iwapo jaji mkuu Martha Koome hana uwezo, kwani katiba inamruhusu kufanya hivyo. Mrima amesema uteuzi huo wa jopo hilo ni halali na umefuata vigezo vyote katika katiba.
States that the Chief Justice is the head of the judiciary, which embodies all these functions. The learned judges in that empaneled bench then found that the constitutional mandate exercised by the CJ under 165(4) of the Constitution is an administrative function. The court also elaborately dealt with the issue as to whether such an administrative function could be undertaken by the Honorable DCJ, and in the end, the court rendered itself as follows. I quote paragraph 78. It therefore our finding that constitutional function of the CJ to assign benches under Article 165(4) being an administrative function can be performed by the Deputy Chief Justice when the Chief Justice is for good reason unable to perform. Preserve of the Honorable the Chief Justice. The decision was delivered by yours truly, who is part of this expanded bench. We have carefully considered the said decision. One of the issues therein, which may be said to have a bearing on this matter, was whether the Honorable CJ could rely on Section 5, subsection 4 and subsection 5 of the Judicial Service Act to authorize the Honorable DCJ to serve as the acting Chief Justice when the Chief Justice was proceeding on leave pending retirement until when a succeeding Chief Justice was appointed. As the matter did not deal with the nitty-gritties of the aspect of assigning of judges, but rather the constitutionality of the actions of the CJ who was exiting service, we respectively find that that issue is not at par with what is under consideration in this instant application. The said decision is hence distinguishable. Background of the doctrine as stated, the drafters of our Constitution were deliberate about ensuring that the administration of duties and the application of the constitutional provisions are continuous and seamless, recognizing the necessity for offices and their functions to be performed even in transitional or extraordinary circumstances.
Na tusonge mbele kwa taarifa zaidi. Wahudumu wa hoteli na vyumba vya kukodi katika kaunti hii ya Bungoma wameelezea kunoga kwa biashara zao. Hii ni kutokana na michezo ya uwakilishi wadi kutoka kaunti zote 47 kote nchini ambayo inaendelea katika kaunti hii ya Bungoma kwa siku ya tatu hivi sasa. Wahudumu hao wanasema kwamba biashara zao zimeimarika kwani wanapokea wateja kwa wingi. Michezo hiyo iliyoanza siku ya Jumatatu inafanyika katika uwanja wa Masinde Muliro eneo la Kanduyi, kaunti hii ya Bungoma.
Games of County Assembly. We have hosted a lot of MC at Padokta Hotel according to the rooms, the restaurant, bar, and spa. Spa, I mean, is sauna, gym, and steam bath and salon. I really appreciate for their support.
Okay, sawa. I'm Mercy from Bungoma County. This is Amazon Hotel. And I'm talking about the Casa Games that's going on in Bungoma County. We as the staff of Amazon Hotel are very impressed because we have hosted the around 40 MCAs and above across the country.
First, I would like to say that we have interacted with most of them. At least we have known their culture, the Maasais, the Wajir, the Maasais, the Luos, and the other ones. Alafu pia imetusaidia according to, let's say, economy, business, imetuboost kwa business. And another thing pia imetusaidia at least to be able to manage our hotel, to do one thing, at least to improve our facilities at least, so that next time when they come, they'll get more best from us.
Na mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Bungoma wametoa hisia mseto kuhusiana na hatua ya serikali kuagiza wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 kupata kitambulisho cha maisha kadi wakiwa bado shuleni. Baadhi ya wazazi hao waliunga mkono pendekezo hilo wakisema kwamba itawasaidia pakubwa wanao kujiunga na vyuo vikuu bila kusumbuliwa na pia inatoa fursa kwa wanafunzi kupokea kitambulisho hicho kwa haraka. Lakini baadhi yao wamepinga pendekezo hilo wakisema kwamba itachangia pakubwa kiburi miongoni mwa wanafunzi.
Kadi ni mzuri, lakini changamoto zenye ziko, hiyo haitumiki kama kitambulisho ya kitambo. Kitambulisho ya kitambo ni sawa kuliko hii maisha kadi, kwa sababu maisha kadi ukijaribu kununua kama line ona haitumiki. Sasa tunasema kwamba tutapata kura, lakini bado tutakuwa tu nyuma, kwa sababu hii haitatumika kama ile yetu.
Kadi as kwa nini? Kwa sababu hiyo kwanza ni kinyume cha sheria. As a citizen wa Kenya kufika 18 years ndio inatakana ukuwe adult na ukuwe na card. Kwa hivyo hiyo cards inaitwa maisha card. Mimi sijui maana na kiini ya hiyo kadi ni nini, kwa sababu ninashindwa kuelewa mtoto anapewa hiyo kadi akiwa under age kwa nini? Because wanapea watoto wote kuanzia bora tu amehitimu form 4. Same information iko hata kwa kitambulisho, ndio iko kwa huduma namba, ndio tena inataka kuwa kwa maisha card. Sasa what is it all this for? Because the same information, the same kila kitu iko kwa only one card, either ID card, huduma namba, na tena saa hii mnatuletea maisha card ambaye hatuelewi nia ya hii cards ni nini.
Watoto wenye wanamaliza form 4 ni vizuri sana kama mtoto anamaliza kama ako na ID, sababu by the way tunatesekaka sana tukiwatafutia ID ndio mtu aweze kuenda hapo mbele. Mimi wangu alimaliza form 4 last year na alitoka na ID, na mimi yangu imekuwa rahisi sababu unaona sasa ametoka na ID, sasa venye amejoin ni sikushughulika hata kutafuta nini ID, lakini mwenye ako third year nilishughulika sana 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 na ilinichokesha.
Naitwa Gideon Mwanga Lanyosa. Mtoto acha afikishe miaka 18, mimi mwenyewe nishughulike kumtafutia kitambulisho, lakini mambo ya maisha kadi hiyo chini ya miaka 16 itakubalika.
Awe na kitambulisho anapohitimu miaka 18. University akihitimu kuingia katika vyuo vikuu kwa macolleges, nadhani ni advantage kubwa sana. Bursaries atapata kwa urahisi, atapata hizo loans kwa loans za elimu kwa urahisi, sababu inakuanga ni kero, mwanafunzi hajafikisha miaka 18 anaenda university, inabidi iwe ni malumbikizi, gharama yote hiyo mzigo inaendea mzazi.
Si vizuri kufanya nini, kuwapatia maisha card kwa mapema. Heri mtoto afikishe umri wa miaka 18 kulingana na sheria. Kando na hiyo, itakuja kuleta ujuaji mwingi katika nchi ya Kenya ambayo vijana hakuna vile unaweza kumwelezea chochote.
Na tuelekee kaunti ya Kakamega ambapo washukiwa wawili wa wizi wameuawa kwa kuteketezwa kwa mafuta na petroli na wananchi wenye ghadhabu katika soko la Bushiri, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo Dan Dunde na maelezo zaidi.
Wafanyabiashara wa soko hilo wakiongozwa na James Kasiamani na Evelyn Mukoshi wamesema wawili hao waliteketezwa baada ya kushukiwa katika wizi na ubomozi wa maduka ya jumla na vinyozi usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu.
Vijana walikuja wakakata dirisha la duka langu hardware, wakabeba mabati 60. Nilipokuja asubuhi kufungua, nikapata hayamo, dirisha limekatwa, sijui walitumia, sijui hiyo makasi inaitwaje, hawakutumia hacksaw. Sasa hao vijana nao inaonekana Wamekuwa na kiburi kwa sababu usalama hapa Bushiri hatuna. Vijana wawili walipatikana baadhi na vitu ambavyo viliibiwa kwa hiyo kinyozi. Hasira ya umati ikaona sasa hao ni kuwachoma tu, kuwatia tairi.
Tumevunjiwa mabati juu, tukakatiwa na waizi ambao hatukujua walitoka wapi, wakaingia ndani wakatuibia kiwango ya pesa ambayo hatukujua hesabu yake. Kwa hivyo kama serikali tunaomba, kwa sababu ya security iko chini hapa Bushiri, tunaomba mtupatie police post hapa Bushiri ndiposa tuweze kuendelea na biashara yetu tukiwa salama.
Na wezi walikuja wakabomoa kinyozi yangu nyuma, wakaniibia mashini, TV, na nilikuwa nimeweka stock ya nguo karibu 80,000, zote zimeenda. Now I have to start from nothing, sina chochote. Serikali yetu ya kaunti yetu hapa, ningependa watupee security hapa. Sisi kama wafanyakazi tunateseka sana.
Inasemekana wawili hao walifumaniwa katika kilabu kimoja wakibukia pombe na maafisa wa polisi.
Hapo jana tukanasa vijana wawili ambao walikuwa wako mafichoni, ambao walihusika. Watchman wetu waliona kama wanapepa hiyo vitu ya electronics usiku, na zile pikipiki walikuwa wamenatumia. Pikipiki moja bado iko Shirakwe kwa polisi, na wale ambao walihusika walikuwa wamejificha Navakholo, na tumefuatilia mpaka tukawapata, na ya kushangaza na wapata kama wako kwa paa ambao polisi pia wanakunywa nao, na ile paa ndio polisi wanakunywa, paa inaitwa Makuti. Kwa hivyo ndio nasiti kuomba serikali labda watuletee police post hapa Bushiri, ndio security ikuwe ya maana.
Sasa sisi kama wafanyabiashara wa Bushiri, usalama yenye tuko nayo iko chini sana. Sasa tunaomba serikali wakuje watusaidie, sababu wale vijana wenye wanatuibia vitu ni vijana wetu tu wa hapa na ni wanajulikana. Kama wanaweza kutuletea police station hapa, nafikiria hiyo wizi inaweza rudi chini. Tulifurahia sababu wezi wawili walipatikana na walichomwa hapo na hapo, na tunaomba tena hao vijana wajaribu kusaka wale wenye wamebaki tena waendelee na hiyo mtendo, sababu hakuna serikali yenye inatusaidia.
Kamanda wa polisi eneo la Navakholo Christopher Kirui amehoji kuwa wenda zake hao wanadaiwa kuwa kwenye genge la majambazi wanaoangaisha wakazi wa Bushiri, huku akitoa wito kwa wakazi kushirikiana ili kuwafichua wengine ambao wanaangaisha eneo hilo na pia kuwaonya kwa kuchukua sheria mikononi. Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.
Na mtazamaji, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imethibitisha kupokea maombi ya kazi 314,117 ya walimu baada ya kutangaza nafasi hizo 46,000 peke yake. Akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu, afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia amesema kwamba tume hiyo imetangaza nafasi kwa walimu wanagenzi wa sekondari ya msingi ambao wataajiriwa kwa kandarasi ya kudumu. Macharia amesema kwamba TSC inalenga kuhakikisha zoezi la uajiri linafanyika kwa usawa katika maeneo yote nchini ambapo walimu 20,000 wataajiriwa mwaka ujao.
And remember, Chair, when we were taking these primary school teachers to JSS, we opened a portal because a teacher has to show interest. Some were retiring, they didn't want to go to JSS, but most of them went. But even the ones we got, and the people who go for post, is it called higher qualifications? They are arts. They are arts. And you are members of parliament. I know you go to these universities where our teachers go. They don't go to take sciences. They go for arts. But however, we took all of them to secondary schools. Now, I don't know, the other one was on, and we have done these advisories more than once to both universities and the ministry, because of the colleges that the ministry runs. They are all there. I think the other one, you see, Chair, now I'm losing the line because of the many questions. But I think the other one, I think I talked about the redistribution. If I forget, I'll be told. You also asked us about promotion of teachers.
And before I leave the recruitment, I was told to assure the country that we will take all the 46,000 intern teachers. And yes, that's in the affirmative. We are taking all of them. And another question on this recruitment came from the vice chair, who asked that he knows of some teachers who have left through natural attrition. Yes, it's not only in your constituency, it is everywhere in the country. Of course, these things happen. And that's why the advert ran like that, so that if there is a gap, because we must fill all those vacancies for the interns, they are funded, the government has funded them. So we cannot even leave even one without a teacher. So what we do after taking all the 46,000 intern teachers is run through the merit list again on who is the first in that sub-county, and we replace the person who has left through natural attrition. To give comfort to the members.
Na shule mbili za msingi kwenye eneo bunge la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia zinatarajiwa kufaidi kwa ufadhili wa ujenzi wa madarasa mapya kupitia kwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom chini ya wakfu wa M-Pesa. Jumla ya shilingi milioni 105 zimetengewa ili kufanikisha ujenzi wa madarasa hayo kwenye shule hizo ambazo ni Kabuyefwe pamoja na Mukuyuni. Mwenyekiti Joseph Ogutu amesema kwamba wanakusudia kujenga madarasa 18 kuanzia kiwango cha shule ya chekechea hadi sekondari msingi, afisi kutoka ya kidijitali na jikoni kwa kima cha shilingi milioni 55.
Today marks a beautiful day where a dream has come true. Mimi sponsor wa kanisa sikupitia kwa shule hii kusoma, lakini nimepita nikitembea kwa sababu nyumbani kwetu ni upande ule, soko ni Zhendu, kanisa ilikuwa upande huu. Kwa hivyo nimecross hii kiwanja miaka mingi na nimeona mijengo hii vile ilikuwa, na vile nilipata opportunity nikasema I must change my environment. I have a dream for this place.
Even as you do your distribution, look at the area, and I'm looking at the executive director, Madam Karen. Even as you do the distribution in other areas, consider this site that had been abandoned in the past. So the more you bring on this side, the better it is in terms of humanity.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa kuweza kuchukua mapumziko mafupi katika habari hizi za magharibi jioni, lakini kumbuka kwamba nilikuwa nimekuuliza swali la siku ambapo nilikuwa nimekuuliza, je, unahisi kwamba serikali imeweka mikakati thabiti kutoa ulinzi kwa watahiniwa wa mitihani ya kitaifa? Zidi kutuma jumbe zako na nitakuwa nazisoma kabla ya kuweza kuhitimisha taarifa hizi. Baada ya muda usio mrefu nitakuwa narejea na taarifa zaidi.